Unajua kitu mpaka upate na hamna mtu aliyosema kwamba anatutapeli, labda wale wenzetu. Unajua mwenzako anapenda wewe usifanikiwe, kwa hiyo lazima atasema hiyo. Kwa hiyo sie tumeona picha, lakini picha sio kwamba ndo tumepata. Siku ambayo tutafurahi zaidi tukiliona lishatua linakwenda pale Msimbazi, yani kwenye kambi yetu sasa linakwenda lile basi, hiyo itakuwa furaha kwetu. Lakini kiukweli kabisa naamini sasa hata wale ambao waliokuwa wanabeza sasa wanaona he, kumbe kweli. Kwa hiyo ni furaha kwa wanasi.
Kuna watu walikuwa wanaibeza, kumbe huenda gari ikawa haijafika.
Walikuwa wanajua kwamba hatupati kama ile. Kwa hiyo watu tumeiona pamba ya maana, basi la kisasa. Naamini sasa hivi kila mwana Simba sasa atakuwa yupo kwenye mkao wa kula kulipokea lile basi. Bado unajua Simba ilivyo, unajua Simba thamani yake kwanza na mashabiki wake. Simba ina mashabiki au hamna mfano wa nchini hapa Tanzania, lakini tunafananishwa na huko nje, sijui kama kuna wanaotufikia. Ukitaka kuamini hivyo, angalia wana Simba walivyovaa. Pamoja timu ina matokeo magumu. Timu ina matokeo magumu, lakini wana Simba wamevaa sana jezi za Jayrutty. Jayrutty ana haja ya kuwapongeza wana Simba, wamefanya balaa zito juu ya kuwa, lakini na sisi wana Simba tunampongeza, ameleta jezi nzuri zenye quality nzuri.
Ndio.
Unaona mwana Simba mwingine sasa hivi ana jezi nne peke yake, yaani zile nne zile unakaa unaona labda nyekundu mbili, blue mbili, nyeupe anayo moja, zinakuwa tano, tofauti na ilivyokuwa nyuma, mtu akiwa nayo ile.
Ndio hiyo hiyo moja.
Lakini leo unaweza kushangaa, mimi mfano kama hizi blue nazo nne.
Blue 4, nyeupe 4,
Nne blue, nyeupe nazo tatu, nyekundu nazo nne.
3.
Na haswa mimi kuna kwa nini nakuwa nazo hizo, zinakuwaga watu baadhi ya mashabiki wangu waga wana kufosi wape, wanachukua ndugu, yaani wanaweza kuja nyumbani wakakuta imeanikwa, unaikuta haipo. Wale vipi, kachukua na yeye anachukua kibabe, we kule unapewa tu.
Uambiwi hapo.
Kwa hiyo utafanya, anajua unapewa.
Anajua unapewa tu.
Wewe unadhania unatakiwa uishi nao hivyo hivyo kama inavyokuwa, kwa sababu unaona Simba inafanya vibaya, unamkuta mshabiki anakwambia ukija tutakupiga mawe. Haya, mie nani? Mie kiongozi hajanichagua mimi, mimi sihusiki huko, mimi mshabiki kama yeye. Kwa hiyo inabidi mashabiki wengine uende nao, kwa sababu vile wanavyokuona unavyojitoa kwa hali na mali, wanajua wewe hivyo. Unajua mimi mpira nimecheza, mpira na uelewa. Unaweza ukamsajili mchezaji huko alotoka mzuri akaja huko akafeli. Ili mchezaji umuone mzuri, unatakiwa aje umuone, je, kweli ni mzuri, anapambana kweli? Kwa hiyo akiwa hivyo sawa, lakini ukisema ushangilie kabla hujamuona, mwisho wa siku itakuwa tabu. Tumewashangilia wengi ukumbuke, hapo mwisho wa siku walikuwa kina Ateba hapa. Tumewashangilia lakini baadaye tunawaona tena wakawa hawaeleweki. Mchezaji umshangilia aje aeleweke. Umeona tumemnani Usoa, lakini kaja Simba hatuoni kile ambacho alichokuwa anakifanya akiwa kwingine. Unaangalia unashangaa hichi ni kitu gani? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji ili ufurahi kabisa aje akishasajiliwa basi kwenye pichi aonyeshe kile ambacho tunachokitarajia wanasema.
Majirani wamemshusha Okello huko, balaa jingine NBC.
Unaweza ukaangalia ukamwangalia Moses na Abraham na Okello, wana uchezaji wa aina moja, lakini Moses Abraham yuko juu sana.
Morris yuko juu kushinda huyu anaomsifia Allan Okello.
Sana sana sana. Moses Abraham yuko juu sana kuliko Allan Okello. Hilo linajulikana kwenye fitness, kwenye physical, kwenye kupiga, ana kila kitu Moses Abraham.
Akija Simba pale namba hapati.
Kama Moses Abraham alafu anakuwa ndo hivyo hivyo left footer na modeli yake ile ile winga midfield na huku winga mid, anaweza kucheza, atapata wapi wakati yule yupo? Ina maana yule amemzidi. Kwa hiyo ina maana ukienda labda Moses Abraham apumzike. Kwa hiyo ni kama wangeenda kumchagua yule. Unajua ukimwangalia Okello, mwangalie Neo Maema, ni modeli moja. Ukiwa unajaza watu namna hiyo hautoweza kuwa. Kwa sisi, kwa yule, hata kama viongozi walikuwa wanataka kumsajili, Labda wangepunguza hawa wengine. Lakini kwa yule ni modeli moja na huyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama alikuwa ana haja haswa ya kumsajili.
Bwana, tukizichanga karata za mnyama Simba kwenye michuano ya kimataifa, mnaiona nafasi yake kufuzu chini ya kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba?
Inawezekana kwa uzoefu wetu, lakini ili tuhesabu tuwe tayari tunajiwekea kwamba 80% tunafuzu, kwanza tukamfunge AS Tunis kwao kule, Esperance de Tunis tukamfunge kwanza kwao.
Esperance de Tunis.
Najua nyumbani mwepesi, kwanza tukamfunge, ambayo tuna mechi ngumu kwao. Ukiangalia miaka mitatu miwili nyuma ilikuwa hivyo hivyo. Alikuja Raja akatupiga, tulienda kwa Horoya akatupiga, lakini tulivyoenda kwa Vipers tukamkia kule, tukamkia na nyumbani tukachukua 6, tukaenda kwingine tukapoteza, tukamsubiri Horoya alivyokuja akachezea 7. Simba anaingia robo finali. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapokwenda inaweza pia ikatokea hiyo, kwa sababu
Maana yake Mzaramo hujakata tamaa bado kwamba Simba inaweza ikatoboa.
bado, kwa sababu tumepata mfano na alafu mechi bado nyingi, na unavyoangalia wale wote waliokuwa juu ni bado wana pointi 4. Pointi 4 ni michezo miwili, unaweza wewe ukakaa juu. Michezo miwili unaweza ukakaa juu. Vipi? Wale wanapokutana wanaweza wakadraw. Umeona? Wewe ukaenda ukashinda, wakakutana tena wakadraw tena, wewe ukaenda ukashinda. Inaweza idadi ya magoli ikakufanya wewe unaongoza. Au inawezekana mmoja akawa juu, wewe ukawa nafasi ya pili. Si umechukua pointi 6? Ukichukua 6, mmoja akiwa kibonde kwenye wale wenye pointi 4 4 akapigwa huku na huku, shughuli inakuwa shamba.
Kwa hiyo Esperance kibonde.
Ana pointi 2 na yeye. Sio kibonde, ana pointi 2. Kwa hiyo yoyote anawezekana, anayotuongoza na 4 na anayofuata na 4.
Na Simba Kwa Simba kibonde kwenye kundi.
Simba ndo tuna 0. Kwa hiyo hii bado mpaka umalize ndo unampata kibonde. Yaani ukishamaliza ile michezo yote, tunadai michezo miwili ya nyumbani, tuna miwili ya ugenini.
Miwili ya ugenini.
Kwa hiyo bado kuna pointi hapo 12 zipo. Unaweza ukashangaa tukapata sendo tukaongoza kundi. Kwa hiyo ni bado tuko kwenye mbio za kwenda kupambana.
Shukrani sana ndugu yangu. Kila la heri.
Haya, asante sana.